Ndugu mwenyekiti, kama utaniruhusu kidogo nimtambulishe Engais tu kwa sekunde, sio dakika moja hata. Aje tu kusalimia, kupunga mkono, kusalimia watu na kuongea neno moja. Engais, karibu. Engais ni binti wangu, ni mwanasheria wa Mahakama Kuu Tanzania. Ni mmoja kati ya wanasheria ambao watakuwa kwenye ofisi ya mbunge kuhakikisha kwamba matatizo mbalimbali yatatatuliwa. Na kijana mwingine daktari leo sitampa kuongea. Kwa hiyo naye tutakuwa tunahakikisha kwamba masuala ya afya tunafanya kama familia yangu, na nyinyi ni familia yangu watu wa Oljoro. Mnaonaje hapo? Karibu Engais.
CCM oye! CCM safi! Kwa majina naitwa Engais Johannes Lukumay, ni mwanasheria. Napenda sana kuwashukuru watu wa Oljoro kwa kura nyingi kwenye kura za maoni. Kamati kuu kumteua daktari ni kwa sababu ya kura zenu zilichangia sana. Oljoro tunaomba muwe na imani na daktari. Hapa ni nyumbani. Hapa tumekuja ukweni, tuna mama pale, nimemwona amekuja kwenye kampeni. Hapa ni ukweni kwetu, tunawatambua, tunajua matatizo yenu na tutafanya kazi kubwa kuyatatua. Mimi kama mwanasheria nitakuwa kwenye ofisi ya chama, atakayehitaji misaada ya kisheria, sana sana wanamama kwenye mambo ya mirathi, wengi wanasumbuliwa na hayo mambo. Tunaahidi mkitupa imani tutatekeleza. Vijana wengi kuna mambo ya kusingiziwa, kuna kesi za hapa na pale. Naahidi mimi katika ofisi ambayo nitakuwepo, mkituamini mkamchagua daktari akiwa na diwani hapa, mkija ofisini pale kutakuwa kuna misaada mingi mingi ya kisheria. CCM oye! UWT moto moto. Asanteni sana.
Nashukuru mwenyekiti. Engais ni binti mzuri sana. Alikuwa akasomea udaktari, akataka kuwa kama mimi, tena kunizidi, maana alikuwa ananiambia anaenda kusomea udaktari wa vichwa, neurosurgeon, upasuaji wa vichwa, maana ana akili sana. Lakini baadaye akasema hapana, ngoja nikatetee wanawake, nikasome sheria. Kwa hiyo ni binti namwamini, binti mwema, mzuri sana, na anapenda akina mama, na kwa kweli hakunisumbua. Na uhakika atawasaidia. Ni kati ya watoto ambao hawajanisumbua mpaka alipofika mpaka amaliza chuo kikuu. Yuko vizuri sana. Asante. Mwenyekiti, baada ya kusema hapa, nakushukuru kwa Engais. Sitaongea mengi ndugu wa Oljoro, wakati wa kura ya maoni tumeongea mengi.